Wa mashindano haya ya Clouds Dodoma Ndondo Cup, na tumemaliza hapa mchezo kati ya Orlando dhidi ya Five Star na ushindi ni mabao 2-0, wameibuka nao timu ya Five Star.
Mimi kwa majina naitwa Matayo Filipo, ni miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni ya Jumaco Property. Tumefikiria kusapoti mashindano haya ya Ndondo Cup mwaka 2023 kwa sababu tumeona vijana wanashiriki mashindano haya na mara nyingi wanajitoa, lakini wanaishia kupata zawadi za fedha, kitu ambacho wakipata zawadi ya pesa ni jambo jema, lakini wengi inakuwa haiachi alama sana. Kwa hiyo kama kampuni tukaona ni vyema tukawapatia asset, kitu ambacho kitadumu na kitaweka alama kwenye maisha yake. Kwa hiyo tukaona kwa yale makundi maalum matatu tuwape viwanja kila mmoja wao, mchezaji bora, mfungaji bora na golikipa bora. Yes.
Labda ni kiwanja tu, kwa nini mlifikiria kiwanja? Hamkufikiria labda mambo mengine?
Maisha ni nyumba na nyumba ni kiwanja. Na kwa vijana hususan kwa wanamichezo ni vizuri kwa makao makuu ya nchi kama Dodoma kumiliki kiwanja, na tunajua akimiliki kiwanja ni mwanzo wa kuanza kupata nyumba.
Kama unavyofahamu kwamba mbunge wa jimbo la Dodoma mjini anatokana na Chama cha Mapinduzi CCM, na niko na mwenyekiti wa umoja wa Chama cha Mapinduzi wa vijana.
Na sisi hatuwapi viwanja tu, tunampa kiwanja kilichopimwa na hati inatengenezwa kwa majina yake.
Yes, niko naye hapa mwenyekiti wa umoja wa vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini yuko hapa.
Unaweza kuona ndugu mtangazaji kwamba kampuni jinsi gani imejidhatiti. Na hii tumeanzisha mwaka huu kwa Dodoma kusapoti juhudi za Mheshimiwa Mavunde kama muasisi wa mashindano haya kwa Dodoma, lakini tutakwenda Dar es Salaam kwa sababu ofisi zetu ziko Dar es Salaam, tuko pale Sky City Mall.
Yeye mbunge anatokana na chama chenu cha Mapinduzi, na wewe ni mwenyekiti wa chama unayeongoza vijana wenzako, pengine mashindano haya na ninyi kama chama yana tija gani?
Tutafanya hata kwa Morogoro kwa sababu ofisi pia zipo pale Morogoro na viwanja hivyo vipo. Na viwanja vyetu tukikupatia unapata unakuwa ona, unapata hati. Baada ya hapo ni wewe tu kuanza kujenga. Mashindano yajayo pengine Mungu akikujalia ukipata zawadi unaweza kuanza vitofali ukafanya jambo la msingi kwenye maisha yako.
Sawa, kuna wachezaji wako ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi mbalimbali, unawaambiaje kuhusiana na uwekezaji hasa kwenye nyumba na viwanja?
Ambacho naweza kuambia ni kwamba kwanza Dodoma wachukulie kwa namna ya kipekee sana. Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini Dodoma ni potential. Lakini tunafahamu wengine pengine savings zinakuwa ngumu, wanaweza kufikiri nawezaje kumiliki kiwanja cha milioni 15, mshahara wangu ni mdogo. Sisi Jumaco tunampatia kiwanja, anaweza kulipa ndani ya mwaka mzima hadi mwaka na nusu. Kwa hiyo anaanza kidogo kidogo, anadunduliza, hata kama anapata kipato cha shilingi 200,000 anaweza kumiliki kiwanja. Kwa hiyo hata hayo makundi tutayaendea, boxing tutawaendea na wengine wote wanaohitaji kumiliki ardhi.
Ninyi kama Chama cha Mapinduzi, mnadhani uwepo wa mashindano haya inaweza ikawa ni turufu ya kuendelea kuwaweka kwenye madaraka?
Jumaco ni kampuni sahihi ambayo inaweza kuwahudumia vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.